Zimemalizika, lakini inaonekana kama mashabiki wa Simba mlikuwa mnahitaji yani filimbi ya mwisho hii.
Hilo unaweza ukasema kwamba kwa mtazamo wa mtu huwezi kumzuia maamuzi yake atakayotaka kuyaongea. Mimi nasema kwamba mwalimu ana plani zake. Tuna mechi ngumu tarehe 5. Tena ni ngumu sana yani kuliko hata hii ambayo tuliocheza hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo mwalimu aliingia na game plan. Alishawaambia wachezaji kwamba hii mechi ya leo ni muhimu kushinda. Lakini mbali na kushinda tusipate majeruhi. Na ndio maana akaingizwa vijana ambayo wale unaoona kaa benchi kina Ajibu, Gadiel Michael, ile ni formula ya mwalimu. Kwa hiyo kwamba mimi nimpongeze kocha kwa jinsi alivyofanya na alivyogundua katikati ya mchezo, alipopata njia safi ya kusema kwamba hapa kuna fulani ameshuka, hapa kuna fulani anatakiwa akiingia akapate performance nzuri. Kweli hesabu zake zimeenda vizuri, Mzamiru kaingia kati ya kamba ya pili. Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata pointi 3, tunajipanga, tunaondoka, tunakwenda Zambia kwa ajili ya kupata tena ushindi. Tunapata goli moja tu kule safi. Tukija hapa tunaingia makundi bila shida.
Oruma, mara baada ya hapa mnaenda kucheza na Red Arrows. Umewapigia mahesabu hapo. Kitoka hapo ni dabi ya Simba na Yanga Desemba 11. Performance ya Simba ambayo umeiona mwalimu mchezo wa tatu anashinda. Kwa upande mwingine pia wao wameshinda mechi yao dhidi ya Mbeya Kwanza jana. Wameshinda goli 2-0. Tutegemee kuona dabi ya aina gani?
Dabi itakuwa ngumu sana. Alafu siku zote kibaka adunde kwenye ukuta wa jeshi mara mbili. Yaani ukidunda mara pili ujue umekutana na mlinzi afu anakunyongea hapo hapo kwa sababu hataki kufukuzwa kazi. Yaani hii sasa tunayokwenda hii sasa hivi kibaka adundi tena kwenye ukuta wa jeshi. Yaani Yanga wamejikanyaga. Kwa sababu hata mwalimu alivyokuja akaambiwa umeona hii? Hii ndio dabi ambayo ya Dar es Salaam ya Tanzania. Simba na Yanga. Sisi makazi yetu yote tunafanya kazi lakini hawa sisi ndio sumu yetu. Kwa hiyo tunataka tarehe 11 hao tupigie kama mbwa. Yaani tupigie kama mbwa, yani kipigo cha maana yani. Kwa hiyo dabi mimi kwanza naitaka hata ingekuwa kesho. Tungesimama hata hii mechi ya Zambia. Tukutane kwanza na hao wenzetu tuwafundishe mpira. Ili soka walijue kwamba Simba wako vipi. Si tuko moto mwanangu, afu si tuko moto sana. Yaani mpaka viongozi wamesimama. Tena wamesimama vizuri. Ukimzungulia yule babla, yani ndo hatari kabisa. Yule mama sumu.
Mimi mwanangu nitahifadhi maneno yako na nitakutafuta Desemba 11.
Yaani wewe mwanangu, wewe kama kawaida unavyonijuaga, mimi huaga nikitoa maneno juu yanakuaga mkuki. Yaani hao wamepotea, wamejikanyaga vibaya. Alafu kuna maneno yanasemeka kwamba wale Geta sio wamepata goli. Wajua wengi hawaangalii mchezo. Ukiangalia kwenye TV vizuri, unapata kujua kabisa kwamba Kapombe amesukumwa kwa sababu Kapombe amekaa mbele. Yule forward amekaa nyuma. Mtu ameruka ule mpira ameukosa. Wewe mwamuzi anakugaje ile goli? Wamechoka kufungiwa na kupigwa faini. Hawawezi sasa hivi kufanya hivyo. Wao penalti zao za bahati nasibu, mtu anapigwa kipepsi kama Dula Mbabe, lakini hamna chochote, ngoma zinakwenda. Tutafika tu mwisho wa msimu, hakuna shaka.
Haina noma.
Tutajua mbovu nani, mzima nani.
Nitakutafuta.
AKA Pablo kama kawaida, Desemba 11 show show.
Haina noma.